Hi guys, karibuni sana katika channel yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike na pia kushare. Leo nimewaletea mapishi ya mkate wa sinia ama mkate wa kumimina, mtamu sana na rahisi sana kutengeneza nyumbani. Na mahitaji yangu niliyotumia ni haya: niko na iliki kijiko kimoja kidogo, sukari nusu kikombe, hamira vijiko viwili vikubwa, na ili ni tui la nazi ile la maji na ni zito vikombe viwili na nusu, na huu ni mchele nimeroweka usiku kucha vikombe viwili na nusu. Nitaanza kuweka vitu vyangu vyote kwenye blender ili nipate kusaga. Hiyo niliyoweka ni sukari, hamira, nitaweka na hiyo iliki pamoja na mchele. Na kama blender yako ni ndogo itabidi ugawanye vitu mara mbili, yani usage mara mbili. Asanteni pia kwa support yenu guys. Please share hii video na wenzako ili waweze kusaidika ama waweze kufaidika, na usisahau kutoka kuangalia hii video bila kusubscribe. Kwa hivyo tutasaga, tuhakikishe kila kitu kimelainika vizuri. Na kwa mchele nimetumia mchele tu wa kawaida, lakini ni vizuri zaidi utumie mchele wa basmati, maana ndio mzuri na matokeo yatakuwa mazuri zaidi. Kama mnavyoona, vitu vyangu vimeshasagika. Ukiwa na food processor ni vizuri, maana itasagika, itakuwa laini zaidi. Alafu nitamimina mchanganyiko wangu kwenye hii sufuria. Kama uko na bakuli ni vyema zaidi, utaumimina. Hakikisha umetoa kila kitu kwenye blender. Halafu utaufinika uwache uumuke kwa kama lisali moja ama mpaka utakapokuwa mara mbili yake. Nimetumia hii karatasi, lakini unaweza kufinika tu na sahani na uweke mahali kwenye joto. Na kama uko mahali kwenye baridi unaweza kuwasha oven kiasi tu, alafu katia hii uweze kuumuka kwa haraka. Unawasha oven, ikishashika moto unazima. Na nimefinika na hii towel juu ili joto liweze kuwa lingi zaidi. Halafu hapa niko na sufuria yenye nitakayo okea. Kama mnavyoona nimeweka kwenye moto na nitaipasha moto kidogo tu, halafu nitaweka mafuta ya kupikia na nita brush ama nita spread kwa sufuria ili tutakapookea mkate wetu wa sinia usiweze kuganda. Si lazima ubrush na kutumia hii brush, unaweza tumia tu mikono ama serviette. Upake mafuta kwenye serviette alafu upitishe kwenye hiyo sufuria. Tukirudi kwa mchanganyiko wetu huku, kama mnavyoona umeumuka, na nitakoroga ili niweze kutoa ile hewa yenye imeingia hapo ndani. Utakoroga vizuri, alafu utamimina mchanganyiko wako kwenye hiyo sufuria yenye umeipaka mafuta na ukaipasha moto. Unaipasha moto tu kidogo iwe na ile mvuke, si eti ichemke mpaka iungue. So tunaweka mchanganyiko wetu na tunaenda kuoka kutumia jiko la makaa, maana ni rahisi kwa watu wengi. Kama mnavyoona makaa ni mengi ya moto na nitapunguza, nitabakisha tu kidogo kwenye jiko, na mengine kama mnavyoona nimeweka hapo juu ya ufiniko, nimetumia ufiniko wa bati.
Na nimeweka sufuria yangu. Nimebakisha tu moto kidogo huko chini na wengine nimeweka juu. Alafu nimeoka kwenye jiko la makaa kama dakika 30, alafu nikatia kwenye oven ili niweze kupata rangi nzuri. Kama mnavyoona mkate wangu uko tayari. Na nitaufinika ni uwache upoe kabisa, usiukate kabla haujapoa. Na mkate wangu ndio huu, nimeshautoa kwenye sufuria, umepoa na kama mnavyoona uko na rangi nzuri sana. Na si lazima utie mkate wako kwenye oven, unaweza malizia tu na kutumia jiko la makaa. Na kama utatia kwenye oven, hakikisha umewasha moto wa juu peke yake ndio upate rangi nzuri. Na unachoma kwa moto wa chini kama 180 degrees for like 10 to 15 minutes peke yake. Ama utakapoona umekuwa na rangi nzuri then utautoa. Manake hatuupiki, umeshaiva kwenye jiko letu la makaa. Na pia usiukate kabla haujapoa. Hakikisha umepoa kabisa, ikiwezekana upike usiku na ukate asubuhi yake.
Asanteni sana kwa kutazama hii video. I hope itawasaidia. Please usisahau kusubscribe kama nilivyosema, na ubofye kengele itakayokuja baada ya hapo, ili uweze kuwa kwanza kuangalia video zangu nitakapo zipost. Na please jaribu hii recipe, manake ni rahisi sana kutengeneza nyumbani. Asanteni na bye.